Wa an Aishata radhiyallahu anha qalat salli Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi baitihi wa huwa shakin. Huyu ni Aisha, ni bibi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema alikuwa akiswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba yake, fahuwa wa huwa shakin, hali ya kuwa anatetemeka kisawasawa. Wenyewe wanasema mchechemeo mchechemeo, akiwa anatetemeka kisawasawa. Fasallu jalisan, akawa anaswali kuketi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasallu warahu qauman qiyaman, wale watu ambao alikuwa akiwaswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma yake wakawa wamesimama bana, yeye ameswali kuketi, wao wamesimama. Angalieni Waislamu. Fa ashara ilaihim fa ashara ilaihim, na akawaashiria akawapea ishara anijlusu, kwamba waketi. Falamma nasarafu qal, na pindi alipomaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama ju'ila al-imam liyuthamma bihi fala takhtalifu alayhim, kwamba hakika nyinyi mumewekewa imamu kumfata wala msiwe na hitilafu naye. Fa idha rakaa farka'u, pindi atakaporukuu na nyinyi rukuni. Wa idha rafaa farfa'u, na anapotu na nyinyi mwenuke. Wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu. Wa idha sallu jalisan fasallu julusan alayhi. Lengo na makusudio ya hadithi hizi ni kumfata imamu katika swala, ndugu zanguni katika imani.